Wako watu wanasema, ninawasikiliza wengi wanachama wa Chadema, viongozi wenzetu waandamizi na wanaharakati, wanasema kwamba ACT tungeungana na Chadema tukasusia uchaguzi, CCM ingefanya mabadiliko. Wanaotoa hoja hiyo waulizeni swali muhimu, na swali hili hawawezi kulijibu. Waulizeni, ni CCM hii au kuna CCM ya China? Sheria hizi hizi mbovu hizi za uchaguzi zinaruhusu kura feki? Zinaruhusu kura feki? Zinaruhusu wakala atolewe katika kituo? Lakini si wanaleta kura feki na wanawatoa mawakala wetu. Hawatumii sheria kwa kujua ama kutojua. Mwabukusi amepotosha jamii.
Gilly Bonny Online TV.
Wako watu wanasema, ninawasikiliza wengi wanachama wa Chadema, viongozi wenzetu waandamizi na wanaharakati, wanasema kwamba ACT tungeungana na Chadema tukasusia uchaguzi, CCM ingefanya mabadiliko. Wanaotoa hoja hiyo waulizeni swali muhimu, na swali hili hawawezi kulijibu. Waulizeni, ni CCM hii au kuna CCM ya China? Yaani ni CCM hii ya Samia Suluhu Hassan, hii ya Dr. Nchimbi, hii CCM hii ndio CCM wanayosema ACT na Chadema tungesusia uchaguzi wangeleta mabadiliko, ni CCM hii. Mimi nitawapa mfano mmoja. 2016 uliitishwa uchaguzi wa marudio Zanzibar. Chadema hawakushiriki, Kafu hawakushiriki, vyama vyote vya Ukawa havikushiriki. ACT Wazalendo, hii historia huwa haiandikwi vizuri. ACT hatukuwa Ukawa, lakini hatukushiriki uchaguzi wa marudio wa Zanzibar. Alitokea makamu mwenyekiti wa ACT Zanzibar anaitwa Ramadhan Ramadhan, akafanya njama kutaka ACT ishiriki. Tulimpa adhabu kali sana. ACT ni wagumu sana kufukuzana, lakini ACT ilimuondosha kwenye umakamu mwenyekiti wake ndugu Ramadhani kwa dhambi ya kutaka kushiriki uchaguzi wa Zanzibar wa marudio. Kwa hiyo na sisi tukaungana na Maalim Seif Sharif Hamad 2016 hatukushiriki. Vyama vya Ukawa vinne na ACT cha tano hatukushiriki. CCM ilijali? Haikujali lolote. Waliendelea kama kawaida, wakajifanyisha uchaguzi wa maigizo, uchaguzi wa kwanza ambao Pemba hata mpiga kura wa kusingizia hayupo. Vituo vilikuwa havina watu kabisa. Lakini jamaa wa kuona aibu, Unguja wapiga kura wachache, jamaa wa kuona aibu. Wakajitangazia ushindi viti vyote. Tena wasivyo na haya, vile vyama vilivyokwenda kushiriki hata kusema tuonyeshe kidogo angalau wewe umepata kura 5,000. Maana kura zenyewe hazikupigwa. Kura unaandika kwenye karatasi. Basi kwa vile ni za wizi, mgawie huo wizi mwenzio. Hawakujali. Hata huo wizi hawakuwagaia na wengine. Hiyo ndio CCM tunayokabiliana nayo. Waulizeni swali la pili. Msiwaogope, msimamie ukweli. Waulizeni hivi, 2019 hawa jamaa waliengua wagombea wengi, takriban 90% na zaidi. ACT ikaweka msimamo inajitoa kwenye ule uchaguzi, na vyama vingine vikaweka msimamo havishiriki kwenye ule uchaguzi. Na nyinyi viongozi ni mashahidi, tulichukua uamuzi huo.
CCM hii ilichukua uamuzi gani? Ilijali? Waliendelea kama kawaida. Dawa ya CCM sio kuwasusia. Dawa ya CCM ni kwenda kukomaa nao, kulala nao kiulalo ulalo. Ndio dawa ya CCM. Yaani wakija wao wakakupiga kumbo, wewe piga kata funua. Lugha ya CCM, ukimuona ameandaa mkono anataka kula kwa fujo kwenye chakula cha pamoja, wewe usipeleke mkono, wewe peleka mguu. Alafu anakuuliza, bwana, huu utamaduni wa wapi? Mbona unataka kula kwa miguu? Mwambie kwanza utulie. Kwa nini wewe tonge la kwanza tonge nyama? Tule kwa utaratibu, hii nyama iko moja, tugawane. CCM akiweka mkono anataka kuchukua nyama, wewe peleka mguu, ndio mtakaa mezani mzungumze. Sisi tunajiandaa. CCM inajua kwamba hii nyama inabidi tugawane kidemokrasia. Imeanza kupeleka mkono ile peke yake. Sisi tumejiandaa, tunawapelekea mguu, hakuna kulala mpaka kieleweke. Waulizeni swali la pili, ukiacha mifano ya 16 na 19, waulizeni hivi, dunia mzima wapi kususia kulimtisha mtawala? Sisi tumetazama Kenya 2017, Raila Odinga kashinda mahakamani kesi, uchaguzi umefutwa, akasema sishiriki tena uchaguzi wa marudio mpaka tupate mageuzi. Kenyatta hakujali, akaendelea. Hii mifano ningeweza kuwatembeza Afrika mzima, ningewatembeza dunia mzima. Na nitawapa siri kwa nini mtawala ukisusia anafurahi. Nitawapa siri leo. Wizi una gharama. Waulizeni wezi. Mwizi anayevunja nyumba mpaka aibe, kuna gharama analipa. Gharama ya kwanza, atafute timing ya kuvunja nyumba, au sio? Alafu asome rada, ahakikishe mule ndani hakuna watu, au sio? Na kukiwa na watu wakimkamata watamuua. Wizi una gharama. Hata wizi wa kura una gharama. Waandae majeshi, waandae polisi, maeneo yenye chama watake kuua watu. Sasa mtu ambaye gharama yake ni kuua watu, kuumiza watu, we ukimwambia kwamba aendelee mwenyewe kiulaini, yeye atachagua nini? Si atachagua kuendelea kama kawaida? Kwa sababu ana gharama ya kuiba, ana gharama ya kupiga watu, ana gharama ya kuumiza watu. Ndio maana lugha ya kususia uchaguzi CCM wanaipenda sana. Sisi hatuko tayari kuwapa ushindi wa mteremko CCM. Tutakomaa nao mpaka demokrasia ifanikiwe ndani ya nchi yetu. Yuko ndugu yangu Mwabukusi, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, anasema hivi Mwabukusi, na ni mtu tunaheshimiana sana na mawazo yake tunayaheshimu, lakini ukweli lazima tutausema. Mwabukusi anasema sisi tunahamasisha wananchi kulinda kura. Hayo maneno ni utapeli kwa maneno ya Mwabukusi. Sasa mimi nikatega sikio, kama Mwabukusi anasema sisi tunafanya utapeli kuhamasisha wananchi, yeye anapendekeza nini? Akasema inabidi kura zilindwe kwa sheria. Kura zinalindwa kwa nini? Sheria. Sio kwa nguvu ya umma. Kwa kujua ama kutojua, Mwabukusi amepotosha jamii. Katika jamii za Kiafrika, jamii zisizokuwa na demokrasia, Jamii za kidikteta utategemea sheria peke yake? Tuchukue mfano, Rais Magufuli ameingia madarakani akazuia mikutano ya hadhara. Sheria ilikuwa inasemaje? Sheria ilikuwa inaruhusu kwamba wapinzani tuna haki ya kufanya mikutano, lakini mtu mmoja tu akaamua kwamba hakuna mikutano na hakuna cha kumfanya, na tukakaa miaka zaidi ya 4 bila kufanya nini? Mikutano. Afrika unapaswa kuunganisha mbinu mbili. Kwanza, mapambano ya kupigania sheria bora. Pili, mageuzi kwa kutumia nguvu ya umma ili watawala waziheshimu hizo sheria. Tunapaswa kuchanganya mbinu zote mbili. Hatupaswi kuacha kuhamasisha umma. Mimi nawauliza, sheria hizi hizi mbovu hizi za uchaguzi zinaruhusu kura feki? Zinaruhusu kura feki? Zinaruhusu wakala atolewe katika kituo? Lakini si wanaleta kura feki na wanawatoa mawakala wetu. Hawatumii sheria, wanatumia ubabe, na ubabe unadhibitiwa na nguvu ya umma, na sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha tunaipata haki yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.